Sasa hivi wananchi wanasumbuliwa na hili baa la njaa. Wazazi ile kidogo wanapata, wanajaribu kununua chakula. Nataka kuwaambia walimu, tafadhalini, naomba muwavumilie hawa wazazi. Wacheni kutuma watoto nyumbani, manake mkiwatuma nyumbani watakaa nyumbani. Sisi kama viongozi tunajaribu, hata najua mbunge anajaribu, lakini bado hawezi kukamilisha. Kwa sababu gani? Hata ile ilikuwa CDF iko na changamoto zake, bado serikali inaenda kutatua. Je, hawa watoto wote walikuwa sponsored na CDF watakaa nyumbani? Na mwisho wa siku hii school fees bado italipika tu, italipika tu. Sasa itakuwa haijatusaidia kwa sababu yule mtoto amekaa nyumbani, hajasoma, anarudi nyuma kimasomo, na mwisho wa siku tutalipa ile pesa. Wazazi, nasikia mnashangilia, lakini na mimi pia nataka kuambia na nyinyi mko na jukumu. Wakati umeona changamoto nyumbani, tembelea mwalimu mkuu, mueleze, kubalianeni. Kubalianeni ya kwamba tuko na hii changamoto, lakini mimi ninafanya mpango, ninazungumza na kiongozi, kiongozi ameniambia hivi. Kwa sababu pia mwalimu mkuu akiwa hana any information, atamtuma mtoto nyumbani. Na mtoto akija nyumbani, usikae naye, zungumza. Siku hizi technology imefanya mambo yakawa mepesi kidogo. Unaweza kumpigia mwalimu mkuu simu, ukamweleza mambo yako kabla amtume mtoto nyumbani. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo walimu wakuu, leo ninawaomba tafadhali tuwe na subra, tusiwatume watoto nyumbani, tuvumilieni, tupambane na hili janga liko mbele yetu ambalo ni janga la njaa. Na nikiongelea mambo ya njaa, tunajua hilo na tunalifahamu vizuri kama viongozi. Na hatujalinyamazia, tunalifanyia kazi. Jana nikiwa Nairobi nilipata fursa ya kuzungumza na PS Marwa na nikamwambia hali ilivyo hapa kaunti yetu ya Taita Taveta. Alinipatia ahadi ya kwamba muda si mrefu chakula itakuwa inawasili hapa kwa kaunti. Na nikirudi Nairobi, nitarudi Nairobi Jumatatu, bado nitatembea kwa ofisi yake nimkumbushe, kwa sababu tunahitaji. Lakini ombi langu ni kwamba hii chakula itakapofika hapa kwa kaunti, wacha iende kwa wale wanahitaji. Wacha iende kwa targeted groups, the needy, wale wanahitaji. Chakula isifike hapa alafu iende kwa wale watu ambao angalau wana chakula. Wacha ifikie wale kabisa wanahitaji chakula hicho, na tutafanya bidii. Lakini pia kwa sababu theme yetu inasema nchi yangu jukumu langu, lazima tuwe each other's brother's keeper. Usiruhusu jirani yako afe na njaa. Kama una kitu kidogo unaweza kugawanya na yeye. Wakati tunang'ang'ana, jamani, hata sisi kwa sisi tusaidiane, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nawaomba kwa unyenyekevu, usiruhusu. Na kama imefikia unaona kabisa amelemewa na hawezi kumsaidia, jamani, tusaidiane kwa kufikisha ujumbe kwa viongozi, ili tuweze, tusiruhusu kabisa watu wetu wafe na wafe kwa njaa. Hiyo tusiruhusu. Tusaidiane sisi kwa sisi na tutalipita tu hili janga. Kama tulipita lile la korona, hata hili la njaa tutalivuka. Nikienda kumalizia, nataka niwashukuru sana nyote mlioko hapa na nimpongeze gavana wetu, kwa sababu gavana wetu tumemchagua juzi, lakini juzi katika pita pita zangu naona watu wanatabasamu. Nimewauliza ni nini jamani, na njaa imeshika, wakaniambia jamani, hey, tuko kwa ATM.
Mishahara ziliingia. Pongezi gavana, kwa sababu ukiwalipa wafanyikazi kukiwa na pesa mfukoni, basi kunakuwa na furaha, manake landlord atalipwa, mama mboga pia atanunuliwa chakula na kaunti itakuwa vizuri. Hilo nakupongeza tena, nakupongeza sana, na bado ninaendelea kukuahidi ya kwamba sisi kama viongozi tutakushika mkono katika kazi yako, ili tuweze kuona ya kwamba kaunti yetu imekomboleka.